Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ametoa wito kwa wananchi wa eneo la Mlima Kenya kufutilia mbali siasa za mgawanyiko anazodai zinaendeshwa na baadhi ya viongozi wanaotaka kujitenga na serikali ya Mlima Kenya. Waiguru amewasihi wananchi wa Mlima Kenya kutojitenga na Rais William Ruto kutokana na kile anachokitaja kama kuchochewa na baadhi ya wanasiasa.
Haya basi, sasa tunataka kucount 1 2 3, ataweza kukata ile ribbon. Therefore, the ni vizuri tunapiga makofi.
Kenya imebadilika. Kenya ambao mtu ambaye hajaona siasa za Kenya zimebadilika. Na kama hauamini, mimi nitakwambia ungojee mwaka wa 2027. Siasa za leo sio siasa za mdomo, sio siasa za matusi, sio siasa za fitina. Wananchi wanaongea kitu moja tu kwa upande wa viongozi wamechaguliwa, wanaongea mambo ya kazi. Kama gavana wa Kirinyaga ambaye nimepewa nafasi hii na wananchi wa Kirinyaga, singependa kuona watu wa Kirinyaga wakidanganywa. Na ndio nimeambia hata wenzangu ambao wanataka kusimama, msikimbie sana, kwa sababu hata huko mnaambiwa muende, sio wewe ndio utakuwa na tikiti ya kusimama. Hata huyo chama yenye atakuwa anafungua, kutakuwa na wengine wanataka hiyo tikiti.
Kwa siku ya pili, makundi kadhaa ya kijamii yamekongamana Makueni kujadili mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga nchini. Makundi haya